Umeiona hii?
Ndiyo mganga.
Hii lizi inaitwa mwendo kasi. Wewe unataka uwanga?
Ndiyo mganga.
Hii ukitaka kupaa unapaa, dakika 2 tu unasafiri. Ndio maana tunaita mwendo kasi. Unasafiri nayo yayu, unaenda Marekani yayu, unatokea Sumbawanga yayu, unatokea Ifakara. Haya, kamata hii ya kusafiria. Wewe umetaka uwanga.
Ndiyo mganga.
Mimi nakupa uwanga, na kama unataka kuwa mwanga inabidi uwe unakula vyakula vya wanga. Unalamba, alamba, alamba, am, alamba tena, alamba, am. Unaweza ukaenda.
Haya mganga, sawa kabisa.
Na hiyo unaweza ukafika njia ya panda, ukayayuka nayo yayu, ukasafiri nayo mwendo kasi huo. Sawa? Nenda mwana kwenda. Na hiyo unaweza ukafika njia ya panda, ukayayuka nayo yayu. Wewe, hey, wewe vipi?
Mganga nisaidie mganga.
Nikusaidie nini? Utaniua na pressure, mwenzio na pressure.
Mwanaume wangu kanikimbia mganga, polini kanikimbia wanaume wangu mganga, nisaidie.
Kajisaidie chooni kule. Uso mweupe, roho yako nyeusi fi. Ovyo. Kwanza kuna vivuli vinakufuatilia. Wewe hujaja mwenyewe. Unataka kuona kinachokufuatilia. Unataka kukiona hicho kivuli. Una moyo, una kaba. Ngoja nikuonyeshe. Solokondo kobo. Solokondo kobo. Unamjua huyo?
Mpenzi wangu mganga, nisaidie, mimi naogopa.
Chefu. Ngoja nikuonyeshe na wengine wanaomfuatilia. Solokondo kobo. Solokondo kobo. Unawajua hao?
Kwangu baba namjua. Saidie mganga. Mganga nimeua mimi, mganga nisaidie.
Huyo anadai nafsi yake. Kipande cha baba, kipisi cha mtu. Huyo anadai nafsi yake. Ndio maana kaminya huyo kijana. Kaminya nywi. Hapo kijana macho amemtoka, kojo debe nya jaba. Pwa pwa pwa. Anaachia vifurushi tu. Mna roho mbaya, mmezulumu nafsi.
Mganga, sijadhamiria mwenzio, la inaniuma mimi, nafsi inanisuta mganga nisaidie.
Kajisaidie chooni bwege wewe. Ukiacha hawa kuna wengine wanakufuatilia. Unataka kuwaona. Jefu. Haya, ondokeni na nyie. Futika futika fu. Solokondo kodo. Kwa nini unahukumu nafsi ya mtu? Angalia vivuli vinakufuatilia. Ngoja uone vivuli vinavyokufuatilia. Solokondo kodo.
Mume wangu mganga. Mganga, mume wangu mimi mganga.
Wewe una roho mbaya. Mganga mume wangu linaonekana domo tu kali imechorwa. Wewe umedhulumu nafsi, umemuua mumeo, unaua utamu wako. Nani atakupa miuno ya kuachika? Chefu.
Sijadhamiria mganga, nisaidie mwenzio.
Ovyo, nitakusaidia usijali. Ngoja tuwavute nafsi yao. Hawa ili watulie, lazima tuwaweke kwenye chupi. Eti chupi, tuwaweke kwenye chupa. Wakulu, wakulungwa. Hawa adhabu yao ni kuwaweka kwenye chupa. Ngoja tumweke na huyu. Namvuta nafsi yake. Namvuta nafsi yake. Muone macho alivyomtoka. Macho kama samaki wa kuchemsha. Namvuta nafsi yake. Kuisha habari yao. Kuisha habari yao. Hapa utakuwa salama. Lakini kuna tatizo moja. Kuna hazina ulipewa wewe na danga lako na mchepuko wako. Mlipewa mkaitupa porini. Inatakiwa uilete hiyo hazina ili uwe salama zaidi. Sawa? Haya, haraka kwenda kailete hazina. Changanya vikalio vyako nje isigande. Haraka kwenda. Solokondo kobo. Solokondo kobo.
Ngeni. Egesha vikalio vyako. Kaa. Umekuwa kama zombi za mwamwa. Limekuwa kama zombi. We zombi, haujui Simba na Masimba Mwakatobe. Koma sava, aya sava, koma sava. We zombi, hizi biti hazipigwagi. Wewe nini? Umeleta hazina? Hii hazina ndio kinga yako, itakusaidia. Solokondo kobo, solokondo kobo, solokondo kobo, solokondo kobo. Linazima. Hilo linalala. Umelala yo. Umelala, umezima nusu ya kufa, umezimia. Aya pi vido. Umelala yo. Naona mko kwenye mahaba, mnalavyuka. Mko kwenye mambo ya Valentine Day, mambo ya sita kwa sita, kwechi kwechi. Penzi zito kilo 150. Hadi raha jamani. Sasa kijana, tiba yenu nimeshaifanya. Ila kuna tatizo hili moja tu. Hilo tatizo hilo, ili tumalize mambo yenu yote, inatakiwa ukalete mchanga wa njia panda.
Leo hii?
Sasa hivi. Haraka haraka naifanya tiba yenu.
Basi nakuja sasa.
Kimbia haraka. Bora kaondoka. Binti. Jamani.
Una hivyo bwana.
Naona aibu.
Asa aibu ya nini?
Ote alikuwa anataka nikwambie nini?
Ulikuwa unataka bwana maharage.
Maharage ya nini? Mimi mwenzio, mimi hapa, mimi haki ya Mungu tena. Mimi sijawahi mwenzio.
Sijakuelewa hujai nini?
Sijawahi. Mimi hapa mimi sijawahi kuvuka barabara huko mjini Dar es Salaam.
Nitakupeleka siku ukavuke barabara siku.
Domo limejaa zege. Sijui nimwambie. Mimi mwenzako mimi hapa nina ugwadu, nina upwilu. Mimi hapa mimi nimekupenda. Nataka wewe uwe wangu. Nikupake dawa kwa bibi.
Kwa bibi?
Bwana kidogo tu.
Niache mzee.
Mimi nataka.
Niache.
Twende nikakuweke.
Sikiza nikwambie. Akirudi tu nampa hizi taarifa kwamba unataka unitumie kimwili.
Kidogo tu twende ndani.
Babu niache.
Twende ndani.
Mpenzi wangu kuna nini?
Yeye anataka nitumie mzee mimi kimwili. Yaani
Kimwili?
Ulongo tu, muongo. Mimi nataka nimuogeshe dawa, nimpake mafuta kwa mgongo wa chupa. Dawa ya mvuto.
Wewe mzee ni muongo.
Nini sasa mzee wangu?
Jamani niwapishe. Niwapishe muwe na mazungumzo yenu. Naenda kukata gogo, nimebanwa na haja kubwa. Naenda kukata gogo. Na kikofia changu.
Mpenzi wangu, hii sio sehemu sahihi, naomba tuondoke. Naomba tutoroke.
Yaani ni bora, mimi nishachoka. Sasa yes kaka. Naomba tusaidie maji ya kunywa.
Kaka vipi? Mbona tuangalia tu? Tusaidie maji ya kunywa.
Mabwege nyie. Hapa ndo Mtakuja mmezunguka, mmerudi wenyewe. Sasa wewe ama zako ama zangu, lazima nile vitu vyangu leo. Afe kipa afe beki, choma ndani, choma ndani, nawe msindikize. Naenda kula vitu vyangu kirahisi, umo tu, umo tu, umo tu. Umeme ukikatika TANESCO kama ulijua kama nitaua. Naenda kula miuna uzazi, naenda kunengeneka tu. Jamani, mmehangaika kuomba ndugu zenu hela, mmewasumbua, wametuma miamala, wametuma miamala, mmepewa mihela kedekede, mmelipa hela zangu. Na nilikuwa nawafanyia yote yale ili nyie mnilipe. Kuna watu matapeli wanatibiwa na waganga afu wanakimbia walipi hela. Ndio maana nikawaambia nikupake dawa kwa bibi. Shida yangu ilikuwa hela tu. Mara nyingine mnazunguka mnarudi hapa hapa. Shida yangu maokoto. Lakini mshanilipa maokoto, mnaweza mkaenda. Kamata chupi, eti chupi, kamata chupa. Hiyo chupa hiyo kuna watu mukatupe baharini. Sawa, mnaweza mkaenda. Nendeni, kwa herini.